Ai basi, asante sana, asante sana Baba Kivita. Basi na historia ya dunia ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako ni amani amani, basi kama mbinguni amani amani kama mbinguni, lakini kwa bahati mbaya sana amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna, kwa sababu taarifa ambazo zimetoka leo na taarifa ambazo zimesambaa leo ni kwamba tayari wamekwisha kufa watu 40,000. Mimi nishazungumza muda mrefu kidogo ya kwamba tayari ndani ya Gaza wamekufa watu 40,000. Can you imagine watu 40,000 wameshakufa? Lakini kifupi ni kwamba utakumbuka kitu ambacho nilishakizungumza nikasema kwamba kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina ndio imezungumza na imesema kwamba wamekufa watu 40,000 mpaka sasa, kwamba Israel imeua watu 40,000. Na pia vile vile ufahamike tu kwamba upande wa Israel inasemekana ya kwamba wanajeshi karibia 10,000 hawa wamebaki na ukilema wa maisha. Wanajeshi 10,000 wamebaki na ukilema wa maisha tangu vita hivyo vianze tarehe 7 basi mwezi wa 10 basi mwaka 2023, ambavyo Israeli kupitia Benjamin Netanyahu alisema wazi kabisa kwamba hawezi kukubali kuona kwamba Hamas wanaendelea kuishi. Watapambana nao usiku na mchana, watapambana nao usiku na mchana, jua liwake mvua inyeshe, lazima wahakikishe wanawamaliza ama kuwafutilia mbali basi kwa basi ya wale Hamas. Lakini taarifa ambazo zipo ambazo ni taarifa za kusikitisha na ni taarifa pia za kuogofya kwamba tayari sehemu fulani, mahali fulani katika hii dunia wamekufa watu 40,000. Maana kwamba Israeli imeua watu 40,000. Mahakama ya Umoja wa Kimataifa imeshindwa. Pia vile vile sawa kwamba mahakama hizi za ICC, mahakama ya ICJ, mahakama zote mbili zimeshindwa kumzuia Myahudi, zimeshindwa kumdhibiti Myahudi, zimeshindwa kumwadhibu Myahudi, zimeshindwa hata kumpeleka Myahudi mahakamani ambaye amehusika na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, watu 40,000. Mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Na mimi nakwambia kwamba taarifa ambazo zipo ambazo mimi nakuibia nyepesi nyepesi, nakupa taarifa nyepesi nyepesi kwamba wamekufa watu 186,000 mpaka sasa katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Wamekufa watu 186,000 tangu mauaji, tangu vita vianze, na dunia ipo kimya, Umoja wa Mataifa upo kimya, mataifa jirani kama Saudi Arabia, Katari, Misri, Jordan, Brunei, Umoja wa Falme za Kiarabu, yote mataifa haya yote yapo kimya, na Myahudi ameendelea kufanya vile anavyotaka kufanya yeye. Nisisitize kitu kimoja kwamba hivi tunavyozungumza, fahamu kwamba 75% ya ardhi ya Palestina iko chini ya Israeli, 75%. Na ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai ananiambia kwamba kitu pekee, kitu sio yani hoja kubwa sio kwamba eti Israeli amechukua anamiliki 75% ya ardhi ya Palestina. Hiyo sio hoja kubwa. Hiyo sio hoja kubwa. Hoja kubwa ni kwamba ilifika hatua mbali na kwamba Israeli amechukua ardhi ya watu 75% kwenda kinyume na matakwa na resolution ama na maazimio yaliyofanyika mwaka 1947 kwamba Israeli achukue 55%, afu asilimia zilizobaki apewe nani? Apewe Palestina. Sasa hoja kubwa sio Israeli kuchukua 75%. Hoja kubwa ni hofu ya Palestina kutawaliwa. Ni hofu ya Palestina kuwa chini ya Wazayuni, kuwa chini ya Wayahudi. Ni hofu ya Palestina kutawaliwa na Myahudi, na pia vile vile kuzungukwa. Hii imekuwa changamoto kubwa, hii imekuwa ni hoja kubwa ambapo kwa kipindi kirefu Wapalestina hawatachoka, Wapalestina hawatachoka, Wapalestina hawataacha, Wapalestina hawatakata tamaa, Wapalestina hawatakatishwa tamaa mpaka pale mahitaji yao, mpaka pale matakwa yao, mpaka pale malengo yao, mpaka pale maadhimio yao wao wenyewe yatakapokuwa yamekamilika. Sasa sijajua ni lini.
Sijajua ni lini. Sijajua ni lini. Mpaka sasa wamekufa watoto karibia 14,000. Watoto 14,000 wamekwisha uawa katika ukanda Mashariki ya Kati, na wanaendelea kuuawa watoto 14,000. Dunia ipo kimya, Marekani ipo kimya, Umoja wa Kimataifa upo kimya, watu wote wapo kimya. Myahudi ameendelea kufanya vile anavyotaka. Je, hili ni taifa la Mungu? Mchungaji Daniel ananikumbusha kwamba Wayahudi wa leo sio taifa la Mwenyezi Mungu. Wayahudi wa leo ni taifa la kishetani, sio taifa la Mwenyezi Mungu. Ananikumbusha basi pale mchungaji Daniel. Na ile ardhi pia ambayo iko pale. Mtu ananiambia hapana Mpoki, tunaposema taifa la Mungu tunazungumzia ardhi. Tunazungumzia ardhi. Na mimi nasema kwamba hapana, ile ardhi ya pale Mashariki ya Kati ndo kuna umwagikaji damu mkubwa. Hakuna sehemu ambayo damu inamwagika kila kukicha kama pale Mashariki ya Kati. Maana kwamba ile ardhi yenyewe imelaaniwa. Mchungaji Daniel ananiambia kwamba kwa zamani labda ile ardhi kwa ni taifa la Mwenyezi Mungu, kwa sasa hivi hapana. Na mimi nasema hivi kwamba mataifa yote duniani ya Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu ni watu wale ambao wanaishi kiu cha Mungu na watu ambao wanaishi na kufuata matakwa ya Mwenyezi Mungu, na sio hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu. Lakini Wayahudi wa leo, mchungaji Daniel anasema kwamba hawa ni kizazi cha nyoka, hawa ni mapepo, hawa ni mashetani, hawa ni wauaji wakubwa, hawa sio Wayahudi ambao tunawafikiria sisi, ambao wamezungumzwa, ambao wameandikwa kwenye Biblia. Hawa ni wengine tofauti kabisa. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto, basi na dawa ya moto siku zote ni moto. Mzaa wa mama, mzaa mbuzi, basi kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau, akampanda mama. Mzaa mbuzi, basi kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau, basi akampanda mama. Ni mimi tena ndugu yenu hapa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako na amani, amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake. Basi maeneo mengine amani hiyo hakuna. Kama unataka au kama uko tayari kujiunga na group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, basi utapiga 0762 15 50 25. Kama unataka kujiunga kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, nakwambia hivi, piga 0762 15 50 25. Hii namba ipige WhatsApp tu, mtumie message WhatsApp moja kwa moja kama uko tayari basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au kuepuka kuishi maisha kwa sababu 1% tu ndo watu ndo wanaoendesha hii dunia. Katika watu bilioni 8 au bilioni 9 ni 1% tu ambao ndo wanaoendesha hii dunia. Alafu 94% ndo watu ambao ni wajinga, hawajitambui, wanakokotwa, hawa wamemezwa na mfumo, wanaishi bora liende mpaka wanakufa. Alafu 5% ndo watu ambao angalau wanajitambua. Hawa 5% ndo ambao wanapambana kila kukicha ili kuweza kuwaamsha wale 94% ambao wamelala usingizi wa pono. Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Volodymyr Zelensky ambaye ameamua basi kuwatoa wananchi wake kafara. Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Volodymyr Zelensky ameamua kutumika, amekubali kutumikishwa, amekubali kuwa mtumwa, kutumikia maslahi ya wa magharibi, kutumikia maslahi ya watu wa magharibi ya Marekani dhidi ya Urusi. Karma inamtafuna Zelensky na karma itaendelea kumtafuna kwa kipindi kirefu sana. Ukraine imeisha, Ukraine imechapika, Ukraine imeharibika. Ukraine ardhi 25% ya ardhi ya Ukraine yote iko chini ya Urusi. Volodymyr Zelensky ameishangaza kidogo dunia. Ameishangaza kidogo dunia mpaka inafika hatua tunajiuliza kwamba ni kwamba Vladimir Putin ameishiwa mbinu, ni kwamba Vladimir Putin ameishiwa nguvu, ni kwamba Vladimir Putin anamuogopa nani? Kwa nini Vladimir Putin asifute Ukraine katika uso wa dunia? Yaani kwa nini Vladimir Putin asiweze kuifuta ama kuiangamiza Ukraine katika uso wa dunia? Kwa nini mpaka sasa hivi anasubiri nini? Lakini mwisho wa siku tunagundua kwamba Vladimir Putin huyu Wa leo ni kiongozi mwenye busara, ni kiongozi pia ambaye ana hekima za Mwenyezi Mungu, ni kiongozi pia mtaratibu. Katika moja ya hotuba yake aliyozungumza kwamba ningeweza mimi kama Urusi, ningeweza mimi kama Vladimir Putin, ningeweza kabisa kuipiga Ulaya nzima nikaifuta yote ndani ya dakika 20 tu. Ulaya likawa ni chaka tu la mbwa mwitu. Ningeweza kuipiga Ulaya yote nikaimaliza yote, lakini hatupo tayari, hatutakuwa tayari na hatuwezi kuwa tayari kuishi peke yetu. Vladimir Putin alizungumza kwamba angeweza akaipigilia mbali, akaipiga, akaichachafya, akaimaliza Ulaya yote ndani ya muda mfupi, lakini hayuko tayari kuona, hayuko tayari kufanya hivyo sababu hawezi, anajua kabisa hatuwezi kuishi peke yetu, kuna watu wasiokuwa na hatia Ulaya pale. Volodymyr Zelensky amevamia taifa la Urusi kwa mara ya kwanza katika historia, kwa mara ya kwanza katika historia tangu mwaka 1945, mtu wa mwisho kuvamia Urusi, mtu wa mwisho kuivamia Urusi, mtu wa mwisho kuipima imani Urusi, mtu wa mwisho kuichachafya Urusi, mtu wa mwisho ambaye alikuwa amebakiza kilomita 40, amebakiza kilomita 40 aweze kufika Moscow katika mji mkuu wa Urusi. Alikuwa ni Adolf mtoto wa Hitler, Adolf Alois Hitler, ambaye kwa asili pia huyu anafahamika kama alikuwa ni Myahudi kwa asili. Mama yake alizaa na Myahudi, alikuwa ni mtoto aliyekataliwa Adolf Hitler, mtoto wa nje ambaye alikuwa inasemekana alikuwa amezaliwa na Wayahudi, kwa sababu mama yake huyu Adolf Hitler alikuwa anafanya kazi kwa Wayahudi mpaka anakufa. Dikteta pekee duniani ambaye sababisha vita vya pili vya dunia, analaumiwa sana ni Adolf Hitler. Adolf Hitler alibakiza kilomita 40 tu kuingia ndani ya Moscow, kilomita 40 kuingia Moscow, lakini alipigwa vibaya, alipigwa vibaya. Volodymyr Zelensky anasema kwamba mpaka sasa hivi ameshafanikiwa, amesonga mbele kwa kilomita za mraba 32. Amesonga mbele kwa umbali wa kilomita 32 katika jimbo la Kursk. Amesonga mbele kwa umbali wa kilomita 32. Amesonga mbele Volodymyr Zelensky. Maana ni kwamba Volodymyr Zelensky anamiliki eneo lenye ukubwa wa kilomita 150. Kilomita 150 katika ardhi ambayo sio yake, na pia vile vile amefungua mpaka ofisi ya kijeshi katika ardhi ambayo sio yake ndani ya Urusi. Huyo ni Volodymyr Zelensky. Ndani ya Urusi amefungua ofisi, amefungua ofisi Zelensky ndani ya Urusi, na amesema kuanzia sasa hivi yuko tayari kuwahudumia Warusi, yuko tayari kuwasaidia Warusi. Yaani Zelensky kafungua ofisi ya kijeshi ndani ya ardhi ya Urusi. Urusi amesema hivi, Zelensky aendelee kubaki hapo hapo, atakiona cha moto. Zelensky aendelee kubaki hapo hapo, atakiona cha moto. Aendelee kubaki hivyo hivyo, atakiona cha moto. Amesema hivi Zelensky hawana lengo. Hana lengo Zelensky la kuchukua maeneo ya Urusi. Hana lengo Zelensky la kuchukua maeneo ya Urusi. Isipokuwa Zelensky anataka kwamba Urusi akubali kuingia kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo ya haki. Mazungumzo ya haki. Mambo ni mukide mukide. Mambo ni ya moto. Na dawa ya moto basi ni moto. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wananzengo, asanteni sana Wanyalukusa. Mambo ni mpekeche mpekeche,